Licha ya kipigo cha mabao 2-0 ilichokipata juzi kwenye uwanja wa Julai 5 jijini Algiers nchini Algeria dhidi ya MC Alger katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, klabu ya Yanga imesema kuwa haijakata tamaa, kwani kuna pointi 12 zilizobaki za kupigania ambazo zinaweza kuifanya timu hiyo kusonga mbele kwenye kundi A na kutinga hatua robo fainali. Mimi naitwa Deus von Bismarck. Karibu ni kupitisha katika taarifa mbalimbali za kimichezo. Akizungumza ofisa habari wa klabu hiyo, hapa namzungumzia Ali Shabani Kamwe, amekiri kuwa hali ni mbaya na wapo kwenye wakati mgumu, lakini amesema ndiyo mchezo wa soka ulivyo, kwani hata klabu kubwa kama Manchester City ya kule nchini England inapitia kipindi kama hicho. Akizungumza Ali Kamwe amesema kuwa hayakuwa matokeo rafiki na hatukujiandaa nayo. Hauwezi kwenda kwenye michuano mikubwa kama hii ukiwa na matokeo ya kupoteza. Lengo letu ilikuwa ni kushinda, lakini ndiyo maisha ya mchezo wa mpira wa miguu. Ziko nyakati nzuri na zipo nyakati ngumu. Sisi kama Yanga tunakiri sasa tupo katika nyakati ngumu. Tumeona hata Manchester City nayo haifanyi vizuri, inapitia kwenye wakati mgumu. Kikubwa ni kurudi tena imara, haitakiwi hali hii kuendelea. Alisema hivyo Ali Shabani Kamwe. Lakini pia amesema kuwa kilichobaki ni kujipanga ili kuzipata pointi 12 zilizobaki katika michezo minne iliyosalia nayo ili kuweza kupata nafasi ya kucheza robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Akizungumza Ali Kamwe amesema kuwa naamini kwa ukongwe wa taasisi hii na uimara tutarudi kwenye ubora wetu. Matokeo haya yamemuumiza kila mtu, yamemuumiza mwalimu, benchi la ufundi, wachezaji na viongozi. Lakini kwa kauli moja lazima tukubali ukweli, matokeo haya yanaweza kuikumba timu yoyote. Nyakati hizi zinapima watu imara. Wanachama na mashabiki wa Yanga wanatakiwa kuwa watulivu. Tujiandae kwa mchezo unaofuata ili kurudi kwenye reli. Tunahitaji pointi 12 zilizobaki kusonga mbele. Tunaamini tunaweza kuzipata kama tutajipanga. Alisema hivyo Ali Shabani Kamwe. Yanga sasa imebaki na michezo mitatu dhidi ya TP Mazembe utakaochezwa Disemba 14 mwaka huu nchini DRC Congo na kurudiana Januari 3, ambapo Januari 10 itakuwa ugenini dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudan kabla ya kumalizika mchezo wao wa mwisho wa nyumbani dhidi ya MC Alger ambapo utapigwa Januari 17 mwakani. Pengine maoni yako ni yapi? Tuandikie hapo kwenye upande wa comments. Mimi naitwa Deus von Bismarck.